This side, this side.
Hapa inatokea hapa.
Hapa, This side.
Iko sawa. Hizi ni nusu ama ni full? Endelea kidogo. Basi. Weka vizuri. Twende peace.
Shika.
You have in your hand.
Shika. Hii P ikamilike hapa, P hapo hapo.
Haya, C, twende kwa letter C. Next, hiyo kitu uko nayo kwa mkono inamwaga chini. Punguza hiyo light ya nini. Twende 30 something. Ama unacheza na hizo ma 96 chini kama hapo.
Ari nimekushinda kabisa. Sawa.
Rest in peace imejichora hapo kweli ama? Anyway, wacha tuende tu na hiyo, si ndio?
Wacha.
Geography.
Bwana, this is a Luo phone. Hey.
Turudi nyuma na tuizuie kidogo ndio isipigwe na upepo. Turudi nyuma kidogo tu.
Solidarity forever. Solidarity. Solidarity forever. Forever. For the union makes us strong. Solidarity forever. Solidarity. For the union makes us strong. Solidarity forever. Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong.
Viva walimu! Viva KUPPET, viva! Viva! Viva walimu, viva!
Viva! Forever. Solidarity forever. Solidarity forever.
Viva walimu, viva!
Viva!
KUPPET power! Power! KUPPET power! Power!
Individual nini kama huyu sasa.
Solidarity forever. For the solidarity forever. Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong.
Justice for OJWANG.
Justice for OJWANG.
Down with police killings, down. Down. Down with police killings, down. Down. Down with abductions, down. Down. Down with abductions, down. Down. Comrades power.
Solidarity.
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 Forever. Solidarity.
Forever. Forever. Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong.
We condemn what happened in the strongest terms possible, and we are saying we don't have guns, but we have brains, and we are saying we cannot allow this to continue. I don't know what other terms the government of this country wants us to use to condemn what has happened. But ladies and gentlemen, Those ones who are in charge of the security organs in this country must understand that teachers are frustrated, and we are joining other Kenyans to say, to demand that the DIG, who has been mentioned so many times and who went to complain, and we are sure he followed up the arrest of that young man up to the time he was dying, must resign.
And we are saying that the government should move with speed, the same way we saw during the murder of Honorable Were, Ong'ondo Were. And we saw people being arrested, people taken to court. That is the same speed with which we want to see the killers, the murderers of Albert Ojwang being brought to book. And the DIG, who has been mentioned, actually who ordered the arrest and the killing of this young soul, should have resigned like yesterday.
Na tunaungana pamoja na familia ya Ojwang kuomboleza kifo chake, pamoja na walimu wote wa Kenya nzima mahali walipo. Tunalaani kitendo hiki cha unyama na tunasema kwamba serikali lazima ikomeshe matendo haya.
Kama ingekuwa ni mwalimu aliyefanya kitendo kama hii, asasi zote za serikali zingekuwa zimejaa pale, lakini kwa sababu sio mwalimu, ndio naona wanarusha mpande hii, wanafanya nini. Wale ambao umesoma kitabu cha Kifo Kisimani, askari wa kwanza anaambia askari wa pili kwamba mshukiwa atafanya namna gani, atashikwa. Akishikwa kisha akitolewa itasemekana alijiua. Haya ni mambo ambayo walimu wa fasihi tumefunza na tunajua ukweli uliomo. Na tunajua kwamba mwenzetu imekuwa ni kama askari wa kwanza na askari wa pili. Na mambo ya kuficha hii vitu hatutaki. Tunataka ukweli uonekane kwa sababu walimu tumechoka. Mtoto angeanguka kwa choo angekuwa ameshika huyo mwalimu. Kwanza unafutwa hiyo kazi hiyo siku yenyewe. Unaambiwa mwalimu enda nyumbani. Na sasa hii tunasikia huyo askari bado kwa ofisi, lakini sisi walimu tutamtoa.